Niajeni manzee, mi hapa hivi naitwa Billy. Nimekam hapa leo, nimeita my ex girlfriend aitwa Anita. Nikam tuongee, tujue ni nini ilienda wrong wakati tulikuwa na yeye jo. Ana claim ati aliniacha juu nilimpiga, of which haikuwa like kumpiga, ilikuwa tu ile tu kadogo. But leo na hope tutapatana na yeye, amekam ako hapa leo. Tukipatana na yeye tubonge, tuone kama tunaweza suluhisha hii maneno cause I really need her back. Hopefully nitampata manze.
Hey guys, naitwa Anita. Nimeitwa hapa na Billy, my ex. Tulikosana juu alinislap juu nilikula jugu zake za 10 bob. Then hapo ima ananiita hapa mimi na alinislap mbele ya mabeshte zangu.
Mambo, uko aje?
Poa sana. Unaniuliza ni kuaje? Si ungenipigia simu uniulize?
Si ndio maana nimekuita hapa manze. Kwani kukujulia
Hebu niambie kwanza umenitia nini hapa?
kwanza usalimike, nikujulie hali.
Ah ah, ungenipigia kama nijulia ungenipigia simu uniulize kwa simu.
Sikuache hata nibonge kwanza manze, acha hata nikucompliment kidogo, alafu tuendelee from hapo manze.
Ah.
Hatuwezi anza history yetu tuka
Ah, kasonge ongea basi, sema.
unakaa poa sana leo.
Thanks.
By the way, your hair really looks nice. Napenda outfit ya leo.
Najua, najua. Nimeambiwa na wengi huko nje before nikuje hapa.
Au ni wao, sasa mi ni mimi manze.
Na si useme umenitia nini hapa?
Usini treat ni kama sisi ni strangers. Unajua tumetoana mbali.
Umenitia nini hapa?
Wacha kunitreat kama mimi ni stranger. Unajua tumetoka far na wewe manze.
Unataka? Faa wapi?
Hatujajuana leo.
Ah, okay, niambie unataka aje?
Sasa kuna vile mi nilikuwa tu nimekaa nimetulia hivi nikafikiria about the future manze. Nikaona among zile vitu nimeaccomplish kwa life, kuna kitu moja imebaki.
Nini hiyo?
Ndio maana tuko hapa leo manze.
Hiyo future ni wewe.
Si usikize kwanza nikuambie.
Nini?
Sasa ukiangalia back in the days manze, tulikuwa na a very good time. Mi na wewe tulispend time kibao, tukaenda places, tukaenda mabashi na wewe manze, maswimo na zile outs zote nishai kupeleka. I miss all the fun manze. And
Ah, hizo vitu ni za kitambo sahii. Umetafuta wasipoko, umetembea na wote alafu sahii ndo unaona mi ni mtu sahii. Sahii ndo umeona mi ni mtu.
hapana, sio hivyo.
Nini?
Wale wa super hawakufiki manze, unanifeel?
Mi ndo nini niko naye hawa?
Niko na reasons enough.
Wewe unakumbuka kenye ulinifanyia wewe?
Nilifanya nini?
Ulinipiga juu nilikula jugu zako. Na hiyo tabia ya kukula jaba nilikwambia uache ukakataa.
Sasa jaba ilikuwa na makosa gani jaba?
Sasa sahii ulinipiga kofi wewe.
Sasa ni jaba ilikuwa na makosa gani back then manze?
Nilikukanya tabia ya kukula jaba ukakataa. Kukataa kesho yake ukapata nakula jugu zako ukanigonga kofi. Unakumbuka?
Unawezaje kule jaba ishikangi bila njugu? Una get? Hakuna venye unaweza
Unanipiga juu ya 10 bob, 10 bob. Mimi unanicompare na 10 bob. Jaba ya 10 bob mimi.
siku mimi kukugonga juu ya 10 bob. Story ni huwezi kula jaba bila njugu. Una get? Sasa wewe ulifanya grave mistake ya kunikulia njugu zangu, but nimekam ku realize later hiyo ilikuwa mistake na ilikuwa out of anger. Siku mean kukugonga, so
Mi usikii ushanitoka hadi.
si hivyo,
Labda nisuke basi, nisuke.
usikue hivyo.
Nisuke.
Unajua naweza kuimbia hata song.
Nisuke, imba.
Naweza kuimbia hata song.
Gaimba.
Unataka nikuimbie song gani?
Yoyote tu.
Anyway, away from songs manze. Reason manze nimekuta hapa hivi ni to discuss our issues out. Alafu tuone turudi back kwenye tulikuwa. Juu tulikuwa tuna make progress manze. Na I hate to admit this but it's like
Na hiyo ishatoka, hiyo ishatoka. Nakwambia labda unisuke. Unaweza?
si ndio hiyo nafanya manze.
Yeah. Toa machozi.
Since tuachane na
Unaweza toa machozi? Nisuke.
kule itakuwa ngumu. Mi ni G, machozi nayo kutoka ni tricky.
Elia juu yangu. Si wewe ulinipiga kofi wewe?
Hiyo ilikuwa out of anger manze.
Mbele ya mabeshte zangu.
Hiyo ilikuwa out of anger na nina apologize.
Ah, mi hapa mi astambui, stambui hiyo.
Nilikupigia simu the next day ni apologize ukakataa kunishikia tenje. Since then hujani hata nilihave kupitia beshte yako ndio nikulink up na yeye leo.
Sasa nakaa ushanitoka.
Sija kutoka, si ndio maana niko hapa nikurudishe.
As in mi ushanitoka kwangu.
Yaani nataka kusema hakuna kaspark hata kidogo imebaki kwa life yako yenye unaweza nipatia another chance ya kurudi.
Ushatoka. Hakuna, hakuna, hakuna. Nope. I don't think kama inaweza happen.
Kwa nini? Kwani everything we had ilikuwa tu for fun?
Yeah, for fun. Juu wewe uliniumiza at the first place. Ulinipiga kofi mbele ya mabeshte zangu. Unakumbuka?
Ilikuwa tu beshte yako moja, ule Daisy.
Na nilimuexplainia pia, so haoni kama ni big deal.
Mbona hukujileta hiyo day uniombe msamaha lakini saa hii no, hujai nipigia simu, hujawahi.
Nimekuwa nikikutafuta through the phone na kupigia kila time, ulini block everywhere mpaka kwa Instagram yako, Facebook page, Twitter, nimekutafuta all over. Alafu mpaka place mlikuwa mna reside ni kama mliamua kuhama juu mlijua nitaka mkuwasaka.
Do you know what? Mi wasiblock wase. So acha kujitetea, unasikia?
Unataka kusema sikuwa nakutafuta?
Umezunguka huku na hao wasupa wote, sasa ndio unaona mimi Anita.
Hakuna wasupa nimekuwa nikizunguka nao manze. Nimekuwa tu hapo nje na hustle.
Ama umenyonga sana, saa zenye umenyonga, sasa ndo unakuja kunitafuta mimi.
Si story na kunyonga manze.
Ni nini?
Tusianze hapo. Talking of kunyonga, unajua tulikuwa na moments kali sana pale hivyo kwa bedroom.
Yeah.
Ilikuwa fiti. Manze I miss, na miss hizo vitu zote manze.
Ayo sawa wewe.
The candle lights na kuweka bulb dim, tunaweka ngoma, tuna dance pamoja kwa keja. Ukumbuki hizo vitu zote manze, ile fun yote.
Nakumbuka lakini mimi ushanitoka juu ya vitu zenye ulinifanyia.
But
Manze hata kama mse ukosea, ungekuja hiyo siku tu.
kuna point kwa life yako
Uliniacha nikaenda hata fare hukunipatia.
ilikuwa out of anger, plus zilikuwa zimenishika. Wewe unacheza na mtu amekula jaba nusu na kanudhu, zinakuanga zimeraruka mbaya.
Najua, lakini ungenifuata hata unipea hata fare. Nilitembea mguu mimi mpaka nikaenda kuomba wase wa motorbike pesa.
Sasa ningekufuataje na ulistorm out? Wewe ndio ulianza kuscream hapo, mkachochana na Daisy, oh sijui babe let's go. Sijui JC akakwambia hey, this is trash, leave this. We ulichochwa na beshte yako ukanitoka.
Sikuchochwa.
Sasa hii Daisy anajibamba huko nje na boyfriend yake.
Niliona hatuna future. Niliona hatuna future na wewe, si ati kuchochwa ati nini ati nini, no.
Tulikuwa na future.
Hakuna.
Juu tulikuwa tumekaa na wewe for a while. Hiyo kitu kidogo ili come in between us, ndio nataka tuiondoe, turudishe ile love tulikuwa. At some point uliniambia I was the happiness of your life manze. What happened to that?
I know.
What happened to I was king, you was queen, we was gonna build an empire together.
No. Ulikosea, ulikosea manze. Ulinikosea. Mi hata mamangu hajai nigonga hivyo, wewe ni nani unigonge?
Si nimekuambia pole,
Who does that? Mwanaume mgani anachapanga dem?
nime apologize.
Umeona wangapi wanachapa wasupa wake?
Nime apologize.
Wangapi? Na ulisikia wapi?
Hiyo part ya kuchapa mademu, wanawake wanatoangwa, lakini mimi sipiganangi, una get? Hata wewe unaweza tu sema tu roho safi, mimi sijai kugonga. Ilikuwa tu ni first time, ilikuwa tofanga. Ulinikulia tu njugu na sikuwa na tu wengine. Alafu unajua jaba ilikuwa nusu na lazima ingemalizika jo. Sikumaanisha kukuembarrass mbele ya beshte yako na hiyo kills na drama yote nilicause pale. Nimekam leo kuapologize.
Apologize basi, piga magoti. Nisuke. Fanya hivyo, eh.
Magoti. Ai, magoti ni too much manze.
Fanya hivyo.
Mbona nikupigie magoti? Si tunabonga, si ni the same way.
Juu ulikose. No, no, kugonga si kitu je.
Nikiwa hapa na nikiwa chini, it's the same thing nitakuwa nakuambia that I'm sorry.
Uliniat na hiyo kitu haiwezi nitoka manze. Usikie?
Itakutoka.
Haiwezi.
Unajua tulikuwa na a deep connection manze. Tulikuwa na a very deep connection. Mpaka nilikuwa nimefika mahali karibuni kupelekea kwetu manze. Alafu all of a sudden wewe ukagumisi.
We
Sasa hata mtaani imekuwa, alafu Billy, kwani msupa wako alikutoka? Oh, alafu Billy, kwani manzi yako alienda sijui anakuonaga wapi na huku ukipati sijui na
Zi, unakumbuka madhako akipiga simu akisema twende ushago?
hiyo
Ulikataa. Mbona ulikataa?
time sikuwa na enough resource.
Na si eti haukuwa na pesa, ulikuwa na pesa, pesa ulikuwa nazo.
Sikuwa na pesa.
Ulikuwa na do. Sasa mbona ulikataa?
Uliona pesa?
Kumaanisha mimi ulinichukulia tu kama others.
Ile pesa ilikuwa yetu ya kubuild future, una get?
No, ulinichukulia kama others.
Madhe ushago na Buda wako na life yao, una get?
Sasa
Hata wao walianza mali si tuko, wakajenga hiyo ndo wakatujenga.
walikuwa wanataka kuniona ukanikataza. Kama hutaki nione na watu wa familia yenyu.
Si niliwatumia picha niliwatumia picha WhatsApp walikuona.
Sasa picha ni nini? Unaona hizi picha watu wanatuma, inaweza kuwa umetuma picha ya mtu mwingine, siwezi jua.
Si bora tuna sasa niliwaambia ni wewe.
Juu ni mademu wengi alikuwa na ku DM pale.
Nili handle
Niliona text ngapi kwa simu yako?
achana na mademu. Mademu wanakuanga hivyo. Unajua mademu mi usina venye mimi nakaa fiti. Mademu nitaka, lakini mimi siwatakangi. Wewe ndo nataka manze. Una get? Wewe ndo umekuwa like the pillar of my life for a while, for the longest time.
No.
Siwezi kucompare na mtu yeyote.
Hata kama ni kucheat ungekuja unaniambia babe, huyu ndo msupa wangu. Mimi naweza kubali tu, mimi sinanga issue.
Ai, aje sasa na hatukuwa tumeagree.
Unionyeshe mwenye tunashare naye, nakubali tu.
Hatukuwa tumeagree tutashare.
No.
It was supposed to be me and you to eternity. Una get?
Niliona picha za madem kwa simu yako na text.
Wao ndo wanatumaga.
Ulisema mlikuwa mnasema mmeet wapi?
Unajua wao ndo walikuwa wananiita.
Na mlimeet, but then nini unachocha na ukumbuki hata hukukuja usiku hiyo day.
Sikuenda siku gani? Siku gani? Si nilikuwa kwa jaba.
Nilikuwa zabe na maboys, nilikuwa boys club manze.
Unaona mimi ni fala, unaona mimi ni fala.
Si nilikwambia tulikuwa na kina Brayo huko kwa kijani.
Na mimi huwezi nipima hivyo. Hawezi nipima.
Sikupimi, mimi nakuambia facts. Hata ukitaka hata tunaweza pigia Brayo sahi hata usikie hiyo story.
Sasa mabrayo, mabrayo, mabrayo. Kila siku utakuwa unafanya hivyo ndo kuje.
Ah, zi, sasa nime realize ile ilikuwa mistake.
Mazimi usikii nimechoka.
Una get? Na hata hiyo story ya kina Brayo nilikatia. Sasa niko fresh.
Ai, mimi ulinifika hapa walai.
Na zi, I'm trying to get life back on tracks.
No.
Una get? Na try to get life back on tracks manze. Tuache kupigana juu ya tumajani kidogo ya green manze. Vitu happen hata kubwa zaidi ya hapo. Na watu wana discuss, wana come to an agreement. Unanifeel?
Uliona mimi ushainiona nimekucheat hata siku moja hivi? Uliona text ngapi kwa mimi nakupeanga simu yangu hivi, nilikuwa nakupea simu yangu unashika.
Basi, na kama unafutaga, unajua unaweza kuwa unafutaga.
I don't do, mimi sifanyangi hizo vitu.
Plus besides, si nimekuambia hao madem ndo walikuwa wanakuja na hiyo ni tabia kina Brayo.
Oh, madem ndo kutafuta, si ndio?
Una zi Brayo, asikia Brayo ndo ananiwekaga status yake ya WhatsApp.
Hivyo ndo hata kumaanisha.
Una get? Sasa madem anamdem, hey, huyu boy anakaa fiti, anakaa fiti. Brayo kinawapea namba kama hajaniuliza. Mimi wanakujanga naambia hapana, mimi niko na msu.
So wewe ukikatiwa mbona unakatika na unajua uko na msupa umemwacha kwa nyumba?
Unajua nafikirianga zingine ni endorsement deals zinakuja, mtu pengine hata ako rada ya biashara. Unajua huwezi jua intention ya mtu unless akwambie.
No. Ndo nakwambia ungekuja tu niambie babe, huyu ni babe mwingine, babe number 2. Mimi ni juu ndo ni dem tunashiana.
Mimi sikuwa na manzi mwingine back then.
No, acha kudanganya.
Hakukuwa na dem mwingine in the picture. It was just
Ukidanganya nitakuweka hii kidole kwa mdomo sahi.
sikudanganyi, sikia nikwambie. Hiyo time yote tumekuwa tukistay na wewe. Imekuwa tu ni wewe manze. Mimi naamkaga, naenda hustle, nikitoka hustle nilikuwa napitia zabe. Of which siku hizi nimeacha, natoka hustle na kuja home direct. But siku hizi hiyo nyumba inakaa tu, inakaa hall. Kila kitu inakaa, it looks so, ina feel so empty manze. Nights zinakuwa ni very long venye uko around. Yaani hata unajua hata ile touch ya saa yenye ulikuwa around, at least hata nilikuwa nakupigia simu, tunabonga, tunajuliana hali. Yaani pia ulikuwa nipatia happiness na hiyo happiness peke yake ndio imebaki kwa life yangu.
Manze
Everything else nime clear out. Nilisafisha rada na landi, nikasafisha rada na boss job, nikasafisha rada na mapero, of which ukirudi hii weekend tunashuka mtaani, tutaenda cheki na kupromise.
mi sijui utanifanyia nini ndo niingie box. Lakini kwa sahi
Sikia nikwambie, na kupromise manze, if you just take my offer back manze, ukubali, just find it in your heart. Unirudie tu roho safi. Mimi sikudanganyi, hata tutakuwa tumetoka hapa nje. Navutia mokoro mara na naambia madha ni jea Sunday ni mimi hapo na msupa. Na kupeleka si shida ilikuwa kupelekwa mtaani, mtaa tutaenda.
ai, tutaenda sana.
Ni hapa tu down. Sisi ni hapa tu down. Sasa hii hata Ferrari sio shida.
Ah, nibaie basi. Unless unibaie hiyo gari. Ukinibaia tu tunaenda na wewe.
Simaanishi Ferrari ya gari, namaanisha Ferrari ya fare. Fare haina shida.
Kwenda huko.
Fare ya nitalipa.
Ulininyima fare ya 50 bob back then, sasa ndio utatoa fare wewe. 50 bob.
Nilikuwa tipsy, si nimekuexplainia mara kadhaa.
Awe ni nini wewe? Unanipiga juu ya 10 bob. Fare chwani huwezi toa, si ndio?
Hiyo njugu by the way iko ya 10 bob.
Sasa ndio utatoa do wewe.
Hiyo ni njugu ya Isilini inatokaga Salasa, 30 bob. Hapo area huwezi pata njugu kama hiyo.
Ah, huku kwetu ni ya 10 bob.
Ila ni hybrid inakuwaga ile ni njugu ya Ethiopia na ndio maana ulikula ukamaliza juu ni tamu.
Sasa uko kwenyu.
Ile njugu inatokaga Ethiopia. So ikifika Kenya huwa inapanda bei. Hata ukiona kakiwa kadogo, hapo ndo ushikisha mbaya. Sasa mimi naacha njugu yangu hapo kidogo naenda shop kushika credo kurudi ushamanje zote.
Sasa uli expect nikule nini na ukuacha do ya hukuniachia food? Ulikuwa unataka nifanye aje?
Ati tena sikuacha food.
Nilikuwa njaa, hukuacha.
Kwani huku umeniambia asubuhi hakuna chakula nikitoka.
Hukuwa na macho uone, hakukuwa na food.
Sasa nitaonaje na unajua natoka Ngangware. Mimi toka mapema hata nakuachaga umelala. Ungenipigia hata nikiwa shughuli sema hey, alafu babe do hivi, we kama na Manchester jioni tupate kitu ya kuku. Sasa mimi nilifikiria tu uko sorted kama kawaida.
So unajitetea unasema unamaanisha ukujua of which uli.
Mimi sikujua, ungeniambia hiyo day kama una manches nikitoka hustle nikukujie nayo. Lakini sasa kuanza kusema ati kwani ni vitu ngapi nimekukosea? Una make hii kitu ikae sijui nilikugonga juu ulikula njugu. Tena kuna wasichana walikuwa wanani text. Sasa umeniambia siku hata nakuachia chakula. Chakula mimi unanionaga kitchen. Ulikushaniona wewe ndio ulikuwa unapika. Nilikuwa naenda kitchen kujua kuna chakula saa ngapi shwali.
Msee mtu hupeana pesa, mtu anaenda kufanya shopping.
Sasa huku niambia ati
Ulinipea do wewe? Kwani wewe huna akili ya kujua kuna chakula kwa nyumba?
unajua nakupatia do weekly.
Mpaka mimi nikuambie.
Unajua nakupatia gado weekly na ile siku hustle imeenda fiti na kujanga na kutip.
Mimi nikwambie. Na nilikwambia hata tukijuana pesa yako inafaa kuwa yetu. Yangu ni yangu.
Na si huwa tunashare. Si nimekupeleka na
So ulikuwa unafaa ujue we na akili zako ati ukuacha chakula kwa nyumba.
niyo siku moja tu nilisahau. Si unajua nakuachiaga.
Mimi sipigi ati nikupigie simu nikwambie hakuna food.
Niyo siku moja tu nilisahau.
Nini?
Si unajua nakuachiaga. Niyo siku moja tu nilisahau manze.
Okay, fanya hivi, kofi yenye ulinigonga fanya hivi nikugonge saa hii tumalizane.
Hiyo itakuwa hapana, sikia.
Eh.
Usikuwe mtu wa kukasirika.
Ai, na fanya hivi.
Acha nikwambie, tukikuwa watu wawili wa kukasirika, hiyo kitu haiwezi work. Wacha kuongea out of anger.
No.
Una get? Wacha kuongea out of anger. Sikia nikwambie.
Fanya hivi ni hiyo kofi ulinigonga nilipisha hata mimi.
Haina haja tugongane. Unajua revenge si fit. Hata Yesu alisema kwa Bible, manze, usi revenge mwenzako, lipa ubaya kwa wema. Hata Harmonize kuna kasonga alisema unalipa wema, unalipa ubaya kwa wema.
Harmonize my foot.
Ule msee ni mbigi. Actually talking of Harmonize, kuna huyu rapper uniinspire sana. Na alisema kitu moja yenye ilifanya hadi mimi nika feel deep within yenyewe kila mtu ana deserve. Alisema hivi, second chances are beautiful and everybody deserves another one.
No, I don't believe in second chances. Hakunaga kitu kama hiyo. Mi tukimalizana tumemalizana.
Una believe in second chances manze?
No, tukimalizana ni hivyo.
Huwezi find it in your heart hata unisamehe kadogo, tuanze kadogo, tuanze ni kama tumeanza kujuana tena, alafu tuone venye itaenda tu yani.
Jumi. No, hata si kadogo. Hata unasema ni siwezi.
Tafuta tu that ka inch manze, tafuta ako ka happiness.
No, siwezi.
Hebu acha kufocus on the negative side ya ati nilikuwa mbaya, uangalie ile kitu nilikuwa nakufanyia mzuri, nilikuwa na tuki pamoja.
Mi klasi yako saa hii nishatoka. Niko level ingine sasa.
Class gani hiyo? Class gani? Sasa umeanza story ya class.
Mi sahii kabisa.
Tena umetoka kwa chakula, sijui jaba, makofi, sasa ni class.
Sasa si tuliachana, si ndio? Sasa si nilienda, si life iliendelea tu bado.
Sasa si ndio ulikuwa si ulikuwa umeni accept na ile class nilikuwa back then.
Ama ulikuwa unadhani nitakaa hapo nikungojea mpaka siku yenye utakuja?
Nime elevate but then nilinunua ka TV.
Ile ilikuwa back then. Sasa hii
Siku hizi niko na ka 32 ka flat screen hivi hivi, si ndio?
uko sure?
Kako kijani manze, tutakuwa tu tunaona news pale mdogo tukiwa tumetulia. Alafu ukirudi nitapika for one week.
Kama hata kitanda huku.
Hiyo ndo best offer.
Hiyo time kitanda huku ainunua tulilala chini. Sasa ndio umenunua TV.
Tulikuwa tunaanza life.
Hey, mi hapana.
Tulikuwa tunaanza life, una get? Sasa alafu sasa venye nilikam kurealize zile vitu una need ndo kuwe satisfied kukaa na mimi. Nilienda kwanza nikaziget. Nimekwambia nimeget everything straight. Nimebakisha tu kukurudisha wewe juu wewe ndo ulikuwa the pillar ya happiness yangu.
Nikienda nikizipata hakuna.
Au utakuta hakuna. Mimi na mimi hiyo nakuwa niko mpaka na pan ya kupika mayai.
Pani ya mayai.
Nilinunua manze. Hakuna kupika na sufuria tena. Usikie hata nilishika kagas. Hakuna kupika na stove.
Oh,
Hata mimi nilihama hiyo class.
unajua ubaya wako unakuanga na uongo mingi.
Si uongo. Usikie hata ile place nilikuwa naishi nilihamia kwa nyumba ya mabati. Nikaingia ka single room kako hapo next. Lakini ni single room kubwa tunaweza tosha wawili.
Si mimi niishi, hebu niangalie vizuri.
Ni nyumba kubwa, unajua bedhe iko third floor, ni nyumba ya ghorofa. Ni ya ghorofa, ni ya ghorofa manze, inakaa poa. Manze life sahii itakupeleka fiti na hizo differences tumekuwa nazo. Si uzi overlook tu alafu tuendelee tuna life.
Umeongea, umefanya hizo vitu zote, sijui oo, lakini sikutaki tena. Si mimi na big manzi.
Aki please.
Mimi nataka sasa, nataka kina Willy Paul, unaona?
Acha hizo. Ah, Willy Paul.
Willy mimi nakutaka, namtaka huyo.
Willy Paul.
Eh, huko sasa
Huyu mmoja. Sasa mimi ndo una accuse nashindaga na madem. Willy Paul amejaza scandal hivi manze.
afadhali huyu msee kama wewe anakucheza na anakuambia nimefanya hivi, nimefanya hivi. Sasa wewe siku hizi watu hawachezi chini bana.
Mbona usiangalie history yetu kama hapana, mbona usiangalie history yetu kama ile ya Samidoh?
Hakuna. Na
Ali apologize na akasamehewa. Na yeye kwanza yake iko na evidence hadi kuna katoi kwa story. Una get? Na yeye alisamehewa. Mbona usikuwe na heart kama ya bibi ya Samidoh?
mimi ndo nakwambia.
Useme yenyewe hata si turudi kwetu tukajenge hiyo mtaa, turudiane mapenzi yetu irudi maliliku.
Unajua watu kuwa tofauti.
Hizi challenges lazima zikuwe kwa life. Hiyo ni life. Life lazima ikuwe na challenges.
Plus ukicheki hiyo life ya kina Samidoh, ako na do, ni mtu ako na pesa.
Asi ndio nitatafuta.
Na anajua kitu yenye bibi yake anataka.
Hata ya hakuwa akiwa age yangu kwanza alikuwa worse.
Sasa wewe unani
Mi venye sasa niko na hiyo miaka niko nayo na niko somewhere in life. Hebu think nikienda kufika hiyo miaka yake nitakuwa wapi?
Ai, sasa mimi unichukue unipeleke kwa nyumba yako ya mabati nikalalange chini pale.
Nitakuwa first nitakuwa na tuna roll ma eh? Nakwambia nilihama kwa hiyo ya mabati, siku hizi naishi kwa single flat.
Ai, wewe hata siwezi kuamini, hata useme nini siwezi kuamini.
Lakini single kubwa. Alafu huko caretaker anaoshanga choo na bafu. Ile place iko fiti manze. Hadi nilinunua mpaka fan.
Although sijui kama inafanya kazi vizuri juu nilibuy Githurai.
Hujui kama ulinunua na hujui kama inafanya kazi, si ndio?
Lakini iko fiti, imeingia jana, ilikuwa shipment. So nataka kupiga ma surprise.
Kwani huyo kichwa yako
Hata umefanya hata zile vitu nilifaa kukusurprise nazo, nishakuambia. Cheki, fanya hivi.
ni juu najua unanipima. Unanipima kijana, unanipima.
Ai, mimi nishai kupima. Ati mimi nishai kupima.
Si umenipima once.
Name one time nilikupima. Name one time nilikupima.
Uliniambia sijui, unakumbuka last year? Sijui unanibaia nguo ya Valentine, ulibuy?
Ilifaa ikuje. Ule mtu alikuwa na makosa ni fundi wa nguo, alichelewesha, sijui ameenda ushago agati. Ile siku nilikuwa naenda kuchukua nikasikia sijui alienda missing.
Ai, kumbe ulienda kushona. Ulienda kushona.
Designer unaona kwa nikupigishie kitu kali. Ilikuwa kali kushinda hii. Nikupigishie kitu kali unakaa fiti, hata mimi nikitokea na ule msupa pale mtaani wase wana nice. Una get?
Hiyo hata nadhani ulishona kitenge kweli.
Haikuwa kitenge, ilikuwa dress supu sana.
Mimi ni ule msee wa kupelekwa, unanipeleka kwa shop ya manguo, unaniambia babe chagua.
Ule ni designer.
Sasa hiyo yako.
Sasa
Mbona hukumleta kwa keja uniambie ndio huyu?
ilikuwa surprise.
Mimi nimwambie kitu nataka.
Najua measurements zako, sisi uhug kila time nini.
Hauwezi jua kitu mimi nataka.
Sasa nilikuwa tu namwambia anatoshana hivi, anapima hapa. Nikimwambia anatoshana hivi, anapima hapa waist. Anatoshana hapo kwa shingo, anatoshana hivi.
Oh, unajua waist yangu, unajua waist yangu wewe?
Aya, si ndio? Hiyo time yote nimekaa naye naweza kosa kujua sizes zako manzi.
Size.
Ilikuwa unajua sasa umeongeza, asikia.
Ona hata hujui.
Sasa unakaa poa manzi. Sijui life imekuwa ikikutreat fiti.
Najua, na hii ni pesa yangu, si pesa yako.
Wacha kuniambianisha hivyo.
So, yeah.
Wacha kuniambianisha hivyo manzi.
Yeah.
Wacha kuniambia. Unajua hata mimi ni mtu na niko na feeling sana, mimi nasikia vibaya nikiambiwa vitu zingi.
Si ukufe, kufa nijue kwenyu. Si ulikataa nijue kwenyu, kufa nijue huko.
Kwetu utajua as long as atu umekubali tu ati sawa sawa nitakupatia another chance. Ah, mimi kwetu niko tu.
Hapo napo kwa kubali utangoja sana.
Utanipatia chance nyingine.
No. Mimi sasa maybe uendelee kunyonga ama uende kwa mademu wako ama cheki cheki ama niko na kimama fulani beshte yangu naweza kuconnect na yeye.
Sasa story ya kunyonga imekujia wapi na mimi na wewe kurudiana? Mimi sitaki wa mama. Napeleka wapi wa mama?
Huyo mama atakuweka poa.
Mimi nataka wewe. Mimi sitaki kuwekwa fiti, nataka kupatiwa feeling yenye ni fiti. Cheki. Sikia.
No. Excuse me.
So chata nikushikie mkono.
Ah ah.
Sina corona.
Nimekwambia sasa mimi ni mtu wa
Usikue hivyo, usikue na hiyo roho.
mimi sikutaki.
Manze usikue hivyo manze.
Sikutaki.
Anita, come on. Tumetoka mbali na wewe manze.
Sikutaki.
Hizo vitu zote tumejenga for all that.
Hizo ni za kitambo sasa hivi.
Usikue hivyo manze. Nipatie tu another chance.
Nitapewa
Manze nitajiprove kukuwa msee different.
no. Kuja nikupige kofi kwanza.
Hiyo. Apart from hiyo ya coffee, kitu ingine yote nitafanya. Apart from hapo penye unagongana.
Toa machozi.
Machozi sasa itokangi, hiyo ni shida. Unless sasa tu hata kitunguu tukikata itokangi.
Cheka basi. Umecheka lakini sikutaki.
Kai, acha hizo manze.
Sikudai.
Anita baby.
Kuna vitu huwezi force, kuna vitu huwezi force.
Princess, queen, queen wa my life manze. Usikue hivyo.
Si kuna vitu huwezi. Nimekwambia sasa hivi mimi nataka
Unajua wewe ndo utakuwa unakalia nini?
kina Bata kama wameoa na wataka kuliko msee kaa wewe.
Sasa ukitaka watu wenye wako na mabibi za watu, unaona ni vibaya, utaharibu boma za watu, rudi tujenge yetu. Sasa usikue hivyo, come on.
Ai, ai, si, ai, mimi
Please. Manze nipatie tu chance ingine manze.
sikudai walai. Hakuna haja nikuchoche mimi na hatuwezani wewe.
Mimi ningeweza kama si gangster points ningekupigia magoti, lakini jo.
Na si ni hivyo basi, acha iishe hivyo.
Si tu unajua mi vile urole, nipatie tu chance ingine.
No.
Come on.
Usini, don't touch me.
Please.
No. Sikutaki.
Utaki hata nikuguze.
Ama unataka nikuambie sikutaki? Meeting imekuwa poa, like nimempeleka fiti vile alikuwa anadai. So like but mimi class yangu ashatoka, so like mi siwezi kuwa naye tena, so like hapo nilishatoka juu hakuna vile nitaenda kulala kwa nyumba ya mabati na hata hajanunua mattress, vitu kama hizo. So mi siwezi, nimekataa.
Leo meeting imekuwa, acha niseme imekuwa tu sawa. Although haijaenda as expected. Nimejaribu kujitetea, nikatumia examples manze, pale mametafa. Kiswahili nimemwaga hivi na magunia. Msupa bado amekwara. Amekatalia kabisa. Ananiambia ati anipigie kofi ama nimpigie magoti ndo akubali. Hiyo ile nayo siwezi jo. Ile nayo nikuje. Gangster points tricky. Yenyewe jo tu vile ameamua inakaa tu ni kama hivyo ndivyo iko hivyo. Ni kama alipata msee huko tu ako na maganji ndo amemharibu kichwa mpaka amesahau mali tulitoka na yeye, but kama ameamua ni hivyo hivyo ni sawa. Kama mbaya mbaya, ngori si usovu na mangumi.